Ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya, wana wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nashukuru Mungu kwa kuniweka hai na kwako kuwa hai tena, mpenzi msikilizaji, mtazamaji. Na kwa neema hii ngoja na tumshukuru Mungu maana anastahili. Na leo nataka tuangalie makufuru haya kwa ndugu huyu anaitwa Bishop. Anaitwa Bishop Gwajima. Mtu maarufu huyu, maana anatumika kwenye serikali ya Tanzania, pia anajifanya kutumika kwenye serikali ya mbingu kama bishop. Lakini nataka kuwaletea mambo ambayo yanaonekana wazi kwamba ndugu huyu si mtumishi wa Mungu aliye hai ambaye ni Jehova, maana anakufuru, na makufuru yake anakufuru kuwafundisha watu kuwa miungu, yani anawafanya watu kuwa Mungu, anawaambia watu ni miungu, ni Mungu waliumba pamoja na Mungu. Na itabidi tuende kwa maneno yake na tuangalie jinsi Biblia inavyosema, kwa sababu kuna ujanja. Lakini pia kabla tujaingia sana na tujaongea jambo lolote kuhusu makufuru ya Gwajima, ngoja na tualike uwepo wa Roho Mtakatifu. Na kushukuru Yesu Kristo, maana umetuwezesha kutupatia pumzi tena, tumekutana na ndugu mtazamaji, msikilizaji. Neema yako iwe pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu atuongoze, atufungue masikio ya kiroho na ya kimwili, tupate kusikia na kulielewa somo hili na kuelewa namna ya ukosoaji huu, matengenezo haya. Nina imani Roho wako atanena nasi na utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe huu au habari hii au channel hii kwa jumla si kwa sababu ya bifu ya mtu na mtu, au bifu yangu mimi na watumishi, au bifu yangu mimi na watu wa mtu awaye yoyote au huduma yoyote, karama yoyote, bali chaneli hii ni kwa sababu ya matengenezo, na matengenezo haya ni kwa sababu watu tuifikie toba, kwa sababu dunia tunayoishi ni mbaya zaidi kuliko dunia hii imekuwa ni vibaya. Jinsi unavyofikiria sivyo jinsi dunia hii ilivyo, na inabidi watu tuchangamke, wainjilisti tuamke, manabii waamke, watu wanaomtumikia Mungu, waimbaji kwa karama zote, huduma zote, tuchangamke, tusimame, tuinue vichwa vyetu juu, tujue saa ya ukombozi imekaribia. Ni wakati wa kuamsha wengine waliolala ambao wamefungwa na watu kama Gwajima. Waamke, tuamshe, waamke, tuinue vichwa vyetu juu, maana saa ya ukombozi karibu tu, parapanda inaweza kalia. Na mbingu si yetu tu, na tukasema eti tuwaache wengine. Ni lazima tuwakumbushe habari za Yesu na tufichue zile siri ambazo watu wamekaa nazo na kufungia watu wengine mlango wa mbingu kama Mafarisayo. Na neno letu kuu ambalo nitakwenda nalo ili haya mambo tuyaweke wazi na tujue kwa nini nimeyaleta, yatatoka katika kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo kwa watu Warumi. Nasoma Warumi sura ile ni ya 16, nitasoma na mstari wa 17 na 18 kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasoma katika jina la Yesu. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyayo fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkijiepusha nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganyayo mioyo ya watu wanyoofu. Amina. Kwa hiyo hao watu wanatumikia matumbo yao tu. Mtu Mtu kama Gwajima anatumikia tumbo yake tu, na lazima tuambie watu wajiepushe na watu kama nao ambao hawamtumikii Yesu Kristo. Kwa sababu gani hawamtumikii Yesu Kristo? Ndipo nataka niweke klipu yake umsikilize, alafu twende ujue kwa nini nimesema mtu huyu anatumikia tumbo lake. Anakufuru huyu jamaa, anakufuru huyu mtu. Ili jinga kama limetoka wapi linakufuru ili jinga. Sikia jinsi anavyokufuru.
Yangu mimi ndio nasema Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako Baba yangu uje. Ndio maana mimi ni mwana wa nini? Ni mwana wa ufalme. Mapenzi yako yafanyike, utakalo lifanyike duniani lifanyike na mbinguni. Yaani kinachoendelea duniani mbinguni hicho hicho kiendelee na duniani. Sasa naomba sasa uwe makini kweli kweli. Sawa jamani, eh? Sawa jamani, eh? Tunaona sasa naanza kwenda sasa. Tunaona Yesu ametuambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Alafu na yeye akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kitu gani kinatufundisha? Yeye ni wa mbinguni na sisi ni wa mbinguni. Ndiyo maana anasema nakwenda kwa baba yenu ambaye ni baba yangu na Mungu wenu ambaye ni Mungu wangu. Kwa hiyo sisi tuna share na Yesu Baba. Yaani Yesu ni sibling. Ndiyo maana anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Wengi ni sisi hapa. Yaani yeye amezaliwa wa kwanza na Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mmesikia ameanza kwa sala ya Bwana. Ameanza kwa sala ya Bwana, akaenda kuingia kwa Baba yetu, akaanza kusema jinsi Yesu alisema sisi ni nuru ya ulimwengu, na yeye akasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Ameongelea kwa habari za Luka, lakini Yesu anaposema sisi ni nuru, mimi na wewe, hakuongelea watu wote kwa jumla. Ameongeleaje kwa watu walio nuru ya ulimwengu? Amemaanisha nini kusema nuru ya ulimwengu? Ndipo utakapochukua kitabu chako Biblia uende taratibu katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 anza mstari wa 14 mpaka 16. Unasikia Yesu anaongea habari za nuru ya ulimwengu. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nchi au ulio kwenye mlima hauwezi ukasitirika. Na watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali weka juu ya kiango, ili kila aingiaye ndani ya nyumba apate kuona mwangaza. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Jina la Bwana libarikiwe. Wamtukuze Baba yenu aliye juu mbinguni. Anamaanisha kumbe nuru inayosemwa ni matendo mema. Jina la Bwana libarikiwe. Anaposema mimi nakwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Ni Mungu wetu kivipi? Ni Baba yetu kivipi? Kwanza ni Mungu wetu kwa sababu ni Mungu aliyetuumba sisi, aliyeniumba wewe, mimi, aliyekuumba wewe. Kwa hiyo kama ni Mungu wetu, alituumba, aliumba dunia na vyote vilivyomo, ni mali yake yeye. Kama yani, ikiwa yeye ni Mungu, ni Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anaposema ni baba yenu, baba yangu ambaye ni baba yenu, Yesu anamaanisha katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Si ndio hao walishikao jina, waliaminilo jina lake, ambao hawakuwazaliwa kwa mapenzi, si kwa mapenzi ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anaposema sisi ni watoto wa Mungu, ni wale wanaoliamini jina lake, waliompokea Yesu Kristo.
Ndio wanaofanyika kuwa wana wa Mungu. Tunafanyika kuwa wana wa Mungu, sio eti tulikuwa wana wa Mungu kwa nature. Huenda kwa kuumbwa tuliumbwa kama wana wa Mungu, lakini tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi Biblia ilipozungumzia wana wa Mungu ilisema malaika kwenye Agano la Kale, lakini Agano Jipya tumefanyika kuwa wana, maana tulikuwa tumepoteza ile sehemu kwa dhambi zilivyoingia Eden. Yesu akaja kukomboa watu, na wale waliompokea na wanaompokea ndio wanapewa huo uwezo wa kuwa wana wa Mungu, wanafanyika. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo anapoongelea wana wa Mungu, Yesu hamaanishi anacholimaanisha hili jinga. Aongee anapoongea huyu mpumbavu uamini kila neno. Mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu hujifanya kuwa sawa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Waweza ukasema mbona unatukana? Biblia inasema mpumbavu uamini kila neno. Biblia inasema wachungaji au mbwa hao wasiolijua neno. Mchungaji asiyejua neno la Mungu ni mbwa. Kwenye Ufunuo anasema huko nje kuna mbwa, wachawi, wazinzi, wote hao pali pao ni pale penye ziwa la moto liwakalo moto na kibiriti. Kwa hiyo Biblia ndiyo inaoongea watu kama hawa wasiojua neno ni wapumbavu, ni mbwa. Maana ni mchungaji asiyejua neno ni mbwa mmoja hivi, ni mbwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndiyo kauli ya Mungu kwa Isaya, anawaita wa watu ni mbwa kwa manabii wake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hakuishia hapo, hakuishia tu kusema hivyo. Hii hapa ndio mwanzo sasa. Unaweza ukasema mbona hakujawa kibaya? Kweli ni baba yetu, kweli sisi ni watoto wa Mungu. Alikokuwa anaendelea, mimi hii video ilikuwa ni ndefu, yaani ni ndefu, karibuni takriban masaa matatu hivi, mawili na dakika nyingi sana. Ni video ndefu, na watu walivumilia kanisani kufundishwa kuwa miungu, kufundishwa kuwa Mungu. Yani sikupata picha na sikumalizia video. Nikaishia hapo, nikasema hiki kipande lazima huyu tufunue huyu mtu, maana Biblia imetuambia watu kama nao wanatumikia matumbo yao, hawamtumikii Yesu Kristo. Na uwezo ukasema mbona hukumalizia video? Huenda huku mwisho amesema vizuri. Yakobo anatuambia mtu akikosa neno moja katika zile 10 amekosa juu ya yote. Mungu hana upungufu, Mungu ni mkamilifu. Aweze akajiita Mungu afu mwishoni ndo akatengeneza. Na kama alitengeneza huku mwishoni, hiki kipande alichokikosea na kufundisha watu kuwa Mungu, asinga aliposti wangelifuta. Ila malengo yake ilikuwa kupotosha wana wa Mungu. Yamkini watapotosha hata wateule, na ndicho alichosimamia. Ndiyo maana aliposti mzima. Haleluya, wana wa Mungu. Karibu msikilize kipengele kingine.
Sisi hatujapulizwa, yeye alishapulizwa, alishatoka kwa Mungu Baba. Na yeye walikuwa pamoja na Mungu Baba wanaumba, na sisi tukiwa ndani yake kama stadi wa kazi. Kwa sababu Mungu akasema iwepo nuru, ikawa. Mungu akasema maji yaliyo juu yatengane, ikawa, ikawa. Mpaka ile siku ya mwisho na sisi akatupuliza tukatoka ndani ya nani? Ya Mungu. Ina maana alipokuwa anaumba nuru tulikuwa ndani yake tunaumba pamoja naye. Alipokuwa anaumba anga tunaumba pamoja naye. Alipokuwa anaumba maji tunaumba pamoja naye. Alipoweka upepo tunaumba pamoja naye. Alipoweka wanyama tumeumba pamoja naye. Alipoweka ndege tukaumba pamoja naye. Samaki watembee juu ya maji tukaumba pamoja naye. Alipomaliza kuumba vyote ndiyo sisi akatutoa sasa tukatoka ndani yake wa mwisho.
Haleluya, wana wa Mungu. Mmesikia jinsi amesema tulikuwa tunaumba pamoja na Mungu. Na ngoja nisijiweke katika wajinga wapumbavu hawa, kwamba kanisa lake yeye pamoja na waumini wake walikuwa pamoja na Mungu wanaumba. Alipokuwa anatenganisha maji, aliposema na iwe nuru, walikuwa pamoja naye. Gwajima na Mungu walikuwa wakiumba. Au Maandiko gani anayoyatumia hivi? Labda nitume request. Nitume request kwa kanisa la Gwajima analolisimamia, au nitume ombi kwa kanisa, mnisaidie Biblia ambazo mnazozisoma hapo. Natamani ninunue Biblia moja kwa gharama yoyote mnayoisoma hapo, tuiangalie, huenda ni Biblia zenu ndizo zinavyoongea hivyo, kwa sababu sijui kama kuna aina yoyote ya Biblia ambayo inaongea kwamba Gwajima na kanisa lake walikuwa wanaumba pamoja na Mungu. Sijui, huenda tu ni Biblia zinazosomeka hapo kwenu. Biblia inasema katika uumbaji na mtu alipotokea katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa ndipo Mungu anasema sasa, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na tuumbe mtu kwa mfano wetu wakatawale. Na sura ya pili mstari wa 7 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo mwanadamu wa kwanza akasimama Edeni. Sasa huyu mwanadamu amesimama, vitu vyote vimemalizika, lakini huyu jinga moja, ili lijinga moja linasema kwamba mwanadamu alikuwa ndani ya Mungu. Kipindi Mungu alikuwa anaumba, mwanadamu alikuwa anaumba pamoja na Mungu, na alikuwa ni fundi stadi. Alikuwa ni fundi stadi. Mwanadamu alikuwa ni fundi stadi ndani ya Mungu, akifurahia yale mambo Mungu anaumba. Kwa hiyo Mungu anaumba pamoja na mwanadamu. Yaani Mungu na mwanadamu wanashika shauri, na tuseme Mungu na mwanadamu wanasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu na mtu wanasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu na Gwajima wanafanya anga. Mungu na Gwajima wanafanya hivi. Hii inaingilika. Wakristo, hebu watu wanaomwamini Mungu, hata Waislamu hivi wanaweza wakakielewa hichi ili neno. Mbona hili neno ni gumu hili? Hivi kuna mtu anamwelewa huyu mtu? Au ndio sasa amejifunua wazi? Unajua kuna watu wanakufuru Tanzania, kama huyu John. John anakufuru sana, Jodevi anakufuru sana, lakini hili jinga limepitiliza hili. Hili jinga hili mpaka linasema liliumba na Mungu, lilikuwa na Mungu linaumba. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Mungu anamwambia Isaya kwamba sifa zangu na utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Kama Mungu aliumba na Gwajima, kwa nini asikubali sifa zake akampa na Gwajima? Maana waliumba pamoja. Kwa nini? Hivi mnaelewa hili kanisa? Hili si shimo la jehanamu hili. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni shimo la jehanamu. Hili ni shimo la jehanamu. Haya ni makufuru makubwa katika uumbaji wa Mungu. Ndio unaomfanya Mungu kuwa Mungu, maana yeye ni muumbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu chochote kilichopo duniani ambacho Mungu hakukikusudia, Mungu hakukiumba. Lakini tunaambiwa na ili lijinga kwamba yeye aliumba pamoja na Mungu, wakati lenyewe linasubiria kufa. Si lilizaliwa jana jana tu juzi hapo. Sasa huyu mtu jamii, ngoja nipunguze ukali wa maneno, lakini ni kwa sijui, labda ni hasira, sielewi huyu mtu kama ni mtu wa namna gani, au ni shetani moja ndo alivaa mwili wa huyu askofu akasimama na kuanza Kufundisha watu kwamba waliumba pamoja na Mungu. Ile neno la shetani la Edeni kwamba mkila tunda ili la katikati mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo hakuna tofauti wa shetani alivyomwambia mwanamke pale Edeni kwamba atakuwa kama Mungu, na hiki ambacho huyu mtu aliyesimama madhabahu siku ile kuambia hawa watu kwamba na wao walikuwa miungu wakiumba pamoja na Mungu. Kwa hiyo unakuta kile kilichotendeka Edeni ndicho kilichofanyika tena pale madhabahuni. Sasa huenda nikamtaja Gwajima, kumbe alikuwa ni shetani mmoja aliyevaa uso na umbo la Gwajima, kwa sababu mtu wa Mungu anayeitwa bishop, askofu wa Mungu, mteule wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu, hawezi hata Isaya jameni, hata nabii wa kwanza wa Israeli Samueli, hata Samsoni, hata Musa hakuwahi kutokea, hata Ibrahimu baba wa imani hakuwahi kusema aliumba pamoja na Mungu. Hii ni tabia ya Ibilisi kuwadanganya wanadamu kwamba wako sawasawa na Mungu. Ndugu yangu, mnaanza kupata picha ya makufuru. Hakuishia hapo. Hii video ni ndefu, lakini nilichukua kakipande takribani dakika kama 3-4. Msikie makufuru. Na nimechoka. Nilikuwa nikisikiliza nikaona moyo unapanda hasira. Nikachoka. Nikaona kama sikuwa namuelewa. Lakini nilihuzunika, na kilichonihuzunisha ni wale watu walioko nyuma wanaomsikiliza na kumfuata. Maana kuna nabii mmoja wa uongo anaitwa Joyce Meyer, mtu wa Marekani, anaongea kwamba watu wa Kristo wa leo hawasomi Biblia, watajuaje kama yeye anawadanganya? Ndiyo maana anazidi kuhubiri mahubiri ya kizazi kipya, wala hahubiri ukweli wowote. Anachotaka yeye ni kuishi maisha mema mazuri hapa duniani, na kama ataishia motoni hana shida. Lakini aligusia pointi kubwa, waumini wa Kristo wa siku ya leo hawasomi Biblia na wawezi wakagundua kwamba anawadanganya. Na ndivyo ilivyo watu katika kanisa hili, au watu katika, yani wale watu walioko kwa Gwajima hawasomi neno la Mungu, na ndio maana hawawezi wakaelewa kwamba wameingia katika jaribio la Edeni la lile la shetani kuwaambia mwanamke kwamba mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo hawawezi wakaelewa. Kwa sababu gani? Hawachukui time ya kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo wanaamini kila neno litokalo kwa Gwajima. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja na msikilize tena. Karibu.
Na sio hivyo tu, hata alipokuwa anaumba lile ganda lile la mwili la udongo, sisi bado tuko ndani yake. Ndiyo maana unaweza ukajilipea mwenyewe. Unapoona mambo yanaharibika, unajishikashika namna hiyo, unasema nalipea akili yangu, natengeneza moyo, natengeneza masikio. Mimi nakwambia, mimi nakupa akili, kwa sababu Mungu alipotengeneza dongo, wewe si ulikuwa ndani yake, mmetengeneza pamoja naye. Ndiyo maana ya roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Umenielewa wewe dogo wewe? Hapo tunataka mtu aende hapo. Nataka mikono yako hiyo uitumie, sio kuweka mikono juu ya wagonjwa tu. Mungu aliposema iwe nuru, wewe ulikuwa bado ndani yake. Aliposema liwe anga, ulikuwa bado ndani yake. Alipoumba na amuru bahari ijae samaki wa kila aina, wewe mliamuru pamoja naye. Na amuru anga lijae ndege wa kila aina, na wewe mlikuwa pamoja naye. Mpaka alipomaliza vyote, mkamaliza kuumba na yeye pamoja naye. Wewe ukiwa stadi wa kazi, na ulikuwa ukizifurahia sana hizo kazi, na ulikuwa ndani yako ukiona raha sana. Huwezi kukumbuka tu, haukumbuki tu ndio shida.
Huruma sana ndugu yangu. Umesikia amesema eti mtu alikuwa anaomba pamoja na Mungu. Ndio maana andiko lile linasema ni roho Ndiye atiaye uzima, kwamba unaweza uka jirepair yourself, you can repair yourself, your body, and you get healing. Like, unaweza ukajishikashika na ukajitengeneza peke yako. Hivi hii inaeleweka? Wako wagonjwa Muhimbili, aende kuwashika mbona? Si babu yake alikufa? Na kama aliamuru pamoja na Mungu, kwa nini hakuamuru uwai? Hivi ndugu zake Gwajima wafi? Yeye alikuwa mpendi Magufuli, si alitumika pamoja na Magufuli? Si Magufuli alikuwa wa CCM? Kwa nini aliruhusu Magufuli kipenzi cha watu? Kwa nini hakuamuru? Huyu anaeleweka huyu? Kama unaweza ukaamuru na ulikuwa fundi stadi ukifurahia kazi. Ngoja tusome maandiko. Kitabu cha Methali, ukisoma Methali sura ile ya 8 mstari ukianza ule wa 22 na mpaka 36 utaelewa habari za huyo fundi stadi ambaye anaongelea. Lakini ngoja nisome kwa mistari kadhaa ambayo nitasoma kwa kukomboa muda. Nianze mstari wa 28. Biblia inasema hivi: alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikiwa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikiifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Kama huyu fundi stadi alikuwa ni mwanadamu, kwa nini aseme alifurahia pamoja na wanadamu? Na ni kiunganisho. Mimi si Mswahili na sikusomea lugha ya Kiswahili, lakini mtanisaidia kwamba na unaposema nilikuwa na, najua nikikuunganisha nilikuwa, yani yule mtu anayeongea ni mimi, ile nilikuwa na anaunganisha na kitu kingine. Kwa hiyo huyu fundi stadi anapoongea nikifurahia kazi pamoja na wanadamu, alikuwa ni mwanadamu. Pia anasema alikuwa akiamuru maji yasipite bahari. Hivi mafuriko ya daa yaoni? Kama hili kanisa lina miungu ambayo iliumba pamoja na Mungu, ambayo iliamuru pamoja na Mungu, kwa nini watu maafa yanatokea Dar es Salaam? Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Wakati kuna miungu kwa Gwajima, na Gwajima akiwa ndiyo Mungu mkuu, akiwa alifurahia kazi pamoja na Mungu, akiwa alikuwa ni fundi stadi pamoja na Mungu, kwa nini maafa yanatokea? Kwa nini magonjwa yatokee? Kwa nini? Kama yeye ni Mungu, kwa nini? Yaani kama ana uwezo huo wote wa kuamuru mambo yakawa, kwa nini asiamuru na kaenda akaamuru akaongea neno pale Muhimbili na wagonjwa wakasimama? Kwa sababu wamesema huo uwezo anao, ndio maana anajishikashika. Hii video kuna nafasi anasema alikwenda kwa dokta akamwambia yeye ni mgonjwa, akasema hii ni kaa sawa, mafigo kaa sawa, akapona. Na kama ana uwezo wa kuamuru magonjwa na anawafundisha hawa watu wasiwe tu na mikono ya kuwekea wagonjwa. Haya tu ni makufuru, ndugu yangu. Haya tu ni mambo ya shetani. Huyu mtu anatumikia tumbo yake, na ndiyo maana katika kitabu kile cha Warumi Sura ya 16 tumeambiwa watu hawa wanatumikia tumbo zao. Huyo mtu anafundisha watu kauli ya shetani kwamba mtakuwa kama Mungu. Sasa yeye amekuja anawaambia mko kama Mungu na nyinyi ni miungu muliumba. Haya ni makufuru, hakuna wokovu pale. Hili ni shetani. Huyu ni shetani tu kavaa mwili wa Gwajima. Huyu ni shetani. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu hawezi kuropoka maneno kama haya. Katika kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 8, Mungu anasema sifa zangu sifa na utukufu wangu sitampa mtu mwingine, asema Bwana. Mungu anakataa, anasema sifa zake hawezi akachangia na Gwajima. Uumbaji wake ni wa kwake peke yake, utukufu wake na hekima yake ni yake peke yake, hawezi akachangia na mtu yeyote. Hachangii na mimi wala na wewe unayenisikiliza, unayenitazama sahihi, hachangii na wewe. Sifa na utukufu ni vyake peke yake. Hata wazee 24 wanasema anastahili kupokea sifa, uweza, nguvu, mamlaka, utajiri, heshima, hekima vina yeye milele na milele, maana yeye aliumba vitu vyote na kwa mapenzi yake aliviumba na vipo. Mungu anakataa katika kitabu cha Isaya 48 na mstari wa 11. Tena anakanusha, anasema sifa zangu sitampa mtu mwingine, sifa zangu haziwezi kwenda kwa Gwajima. Anawadanganyeni. Sifa za uumbaji wangu mimi Bwana ni wa kwangu. Mungu anasema sifa zake ni zake peke yake, hazikwendi kwa mtu mwingine. Anajiita fundi stadi, alifurahia kazi ya kiumba pamoja na Mungu. Someni maandiko kama watu wa Berea, someni neno la Mungu kama watu wa Berea. Msidanganywe na mambo madogo madogo haya. Mtu anakuwa tu amepatana na mijini yake huko, amekwenda kwenye chumba chake akafanya mambo yake na mijini yake, ameona jini ya Swaibu Znat aikumfanyia jambo la yani, what is this? What is wrong with you people? Nini? What is wrong with you? What happened to you? Umekutana na majini yako sehemu ikakusimamisha uje usimame ili uongee kwamba na wewe uliumba pamoja na Mungu. You don't fear God. This is so disrespectful. Huu ni utovu wa mizamu, kukosa heshima, makufuru haya. This is blasphemy. Ulijifunzaje au ulikuwa mezani na shetani? Huo ni uongo asilimia zote, yaani asilimia zote ni makufuru. Kujichukulia sehemu ya uumbaji ni makufuru. Sikia Mungu anamwambia Ayubu katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 38, nasoma mstari, naanza ule wake wa kwanza. Ndipo Bwana akajibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye ushauri giza kwa maneno yasiyokuwa na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama unaufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake? Hakika unajua, au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake? Haya ni maswali Mungu anauliza Ayubu. Haya ni maswali Mungu anauliza mtumishi wake. Ukisoma katika kitabu hichi cha Ayubu sura ya kwanza na ya pili na ya tatu, unakuta Mungu anajivunia Ayubu hata mbele za shetani.
Lakini kufika kwenye mambo Ayubu akakosea, akaongea mambo yasiyokuwa na hekima. Mungu anamtokelezea kwenye upepo wa kisulisuli, anamuulizia, hivi ulikuwa wapi kipindi ninafanya uumbaji, ninaweka dunia? Ulikuwa wapi? Ayubu anajibu kwamba kuna sehemu Ayubu anajibu, nilikuwa nikisikia habari zako. Maana ni maswali mengi anamuuliza, anauliza maswali mengi ambayo Ayubu hakupata majibu. Anamuuliza mpaka nani anayelisha tai, wana wa tai, ni nani anayetafutia chakula? Anauliza maswali mengi sana. Na kama mwanadamu alikuwa ni fundi stadi na Mungu asahau, lakini ye Gwajima anawakumbusha wana wa Mungu na Mungu asahau. Kwa nini Mungu aje kumuulizia Ayubu alikuwa nani, wakati Mungu anajua alikuwa na Ayubu? Maana Ayubu ni mwanadamu. Kwa nini? Kama Ayubu alikuwa ni fundi stadi na akifurahia kazi za Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu huyu ambaye hata Mungu anajisikia iko so proud kwa Ayubu, ni mtumishi wake anayejulikana kwa Mungu, mbingu zinamtambua. Lakini kufika kwenye uumbaji anamuuliza maswali. Ayubu anajinyenyekesha na kusema, nilikuwa nikisikia habari zako, sasa nimekuona, nimekujua, ninatubu kwa mavumbi. Ayubu alinyenyekea akatubu, maana niliongea vitu vinavyozidi ufahamu wangu. Huyu mtu anahitaji msaada wa maombi, mashetani yamtoke. Hakuna kanisa hapo, hakuna Mungu hapo. Hilo ni shimo la jehanamu. Naongea kwa uchungu kuona watu wanapotoshwa na wanapiga amina amina, manake na iwe hivyo au hivyo ndivyo ilivyo, wanakubali hivyo ndivyo ilivyo, kwamba tulikuwa na Mungu na sisi ni miungu. Watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Mche Mungu utakuwa na maarifa, na ukiwa na maarifa hautaangamia. Soma neno, chukua muda wa kujifunza neno, na huenda wewe haushirikiani na ibada za Gwajima, lakini chukua tu picha uone dunia jinsi inavyoelekezwa, wapi dunia inapoelekea, ndipo uinue macho yako juu, changamka, maana saa ya ukombozi imekaribia. Kama watu wanaanza kufundishwa kuwa miungu, kujichukulia sehemu ya Mungu, watu wanakaa na ibada masaa mawili matatu ya kujifunza namna ya kuwa Mungu, namna ya Mungu. Ulikuwa pamoja na Mungu unaumba, na wewe mwana wa Mungu bado unachukulia mitani mitani, unaona bado dunia ni sehemu yako ya kufurahia na kuenjoy. Utakutwa upo pabaya. Chukua hekima hii ninakupa, mche Mungu ni chanzo cha maarifa. Chukua maarifa hii ninakupa, jisomee neno kama watu wa Berea, kwa sababu ukiwa na neno kwa wingi ndani yako, mafundisho kama haya ya ujinga huu wa Gwajima hayawezi yakapata nafasi kwako. Ndugu yangu mpendwa, karibu umsikie. Ni vingi vinachosha, ni vingi. Haya makufuru ni iko kwa aina yake nyingine ya hali ya juu. Karibu msikie.
Nasikia hasira kali sana, kwa sababu nikiwa nazungumza hivi watu wengine wanawaza ni mahubiri. Mimi sitoi mahubiri yoyote hapa, na pakavu paonekana. Ina maana sisi katikati ya maji tunaweza Kuleta pakavu, kwa sababu tulishawahi mwenyewe maji yaliyo chini yatengane. Tulishawahi kutenga anga sisi, sembuse na mtu anayetusumbua. Sisi tulishawahi kutenga anga. Sisi ni Masihi. Masihi maana yake ni nini? Kristo. Hebu sema Kristo. Nani ni Masihi hapa? Mimi ni Masihi. Nani ni mwana wa Mungu hapa? Kwa hiyo wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Naona hatari iliyopo sasa. Umenisikia? Umenisikia sasa? Kwa sababu Kristo ni nini? Masihi. Alafu wewe ni nini? Mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni nini? Kristo mwana wa Mungu. Wewe ndio unaelewa sasa, ambalo ndiyo jina lako pia, ambalo ndiyo jina lako pia. Mimi ni Masihi wa Bwana.
Bwana atusaidie sana. Amesema ahubiri. Kuna watu wanaweza wakafikiria anahubiri. Ni kweli ahubiri. Sioni haya kuihubiri Injili, maana ni habari njema iletayo wokovu kwa Wayahudi kwanza na kwa Yunani pia. Ndivyo Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza. Injili, kuhubiri ni kukemea dhambi. Ndipo Bwana anamwambia Isaya, wahubiri wana wa nyumba ya Yakobo dhambi zao na wana wa Israeli maovu yao. Kwa hiyo kuhubiri sio hukumu. Hapana. Haya ni mafundisho ya kimashetani. Amesema wao waliwahi kutenga anga, na Mungu alipokuwa akifinyanga dongo, yani akifinyanga ule udongo, na wao walikuwa wanafinyanga pamoja na Mungu. Siwezi nikajitia humo na sitamani hata nao fikiria hicho. Walipokuwa wanafinyanga pamoja na Mungu, ndipo Mungu akamwambia Gwajima, ingia humo pamoja na kanisa lake. Wakawa wameingia kila mtu kwa dongo lake. Na kama waliwahi kufinyanga, hata sasa wanaweza wakafinyanga. Sasa usiujinga huu. Finyanga miguu yako, tengeneza miguu yako. Na kuna wagonjwa pale, na walikuja pale wapate muujiza wapone. Kuna maskini pale, na wengine ndugu zao ni wagonjwa. Na huenda hapa ninasema toka yale mahubiri ya ubirio mpaka sasa hivi wengine wamekufa, hawakuweza kufinyanga, hawakuweza kujitengeneza. Sasa ujinga gani huu mpaka mtu akubali? Hivi mtu anatumia nini kama si pepo? Yaani mimi nashindwa kuelewa kama huyu alikuwa ni mtu wa kawaida aliyekuwa anasema yale maneno au ni shetani. Huenda unajua zaidi. Utanisaidia kuandika chini hapo kwenye comment. Ni kwa mshangao kuona watu wanahubiriwa mambo kama na haya na wanafundishwa mambo kama na haya. Afu kuna wakati amesema kwamba yeye ni Masihi, maana yake Masihi ni Kristo. Masihi ni Kristo na yeye ni Masihi. Kristo sio Masihi. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ile ya 26 mstari wa 9 mpaka 11 na Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 10, utakuta kuna habari za Sauli na Daudi. Daudi anashindwa kumuua Sauli kwa sababu ni Masihi wa Bwana. Na ukiangalia chini ya Biblia yako kama hii ya kwangu, kuna chini pale wanaweka alama, wanasema Masihi maana yake mti wa mafuta. Kwa hiyo Daudi alikuwa akiogopa kumuua mpakwa mafuta wa Bwana. Ndio neno Masihi. Kwa nini Yesu aliitwa Masihi? Kwa sababu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Toka hajazaliwa ni mpakwa mafuta, ni mteule wa Mungu. Lakini neno Kristo au jina Kristo ni mkombozi. Ndio maana Wayahudi walikuwa wanamsihi wamwambie kama yeye ndio Kristo, tuambie utatutia katika mashaka mpaka lini? Tuambie wewe kama ndiye Kristo basi. Kwa hiyo Kristo ni mkombozi, si mpakwa mafuta. Ndio maana Sauli alikuwa mpakwa mafuta lakini hakuwa Kristo. Daudi ni Masihi lakini alikuwa Masihi lakini hakuwa Kristo. Sasa inabidi uwe ukijisomea Biblia uyaelewa ya mambo yako wazi. Kama mtu wa Berea amewadanganya watu wengi sana pale, lakini umepata neema ya kusikia haya leo. Huenda hujadanganyika, maana hujaisikia hiyo video na hujaiona. Na ametumia ujanja wa maandiko mengi mengi sana. Huu ni ujanja tu wa shetani huu. Lakini kweli ikikosa kidogo si kweli tena. Kweli ikiwa imepungua si kweli. Mtu akikosa neno moja kati ya zile, yani mtu akikosa amri moja kati ya zile 10 amekosa juu ya yote. Usiwe na upungufu wa neno, Mungu hawezi akapungukiwa. Hakuna Mungu pale. Na Mungu hawezi akasema sifa zake, hawezi akampa mtu mwingine. Leo anachukua tena zile sifa, anakuambia kwamba sifa za uungu uko pamoja na mimi. Uumbaji tuliumba pamoja. Kama Mungu alijua aliumba pamoja na mwanadamu, kwa nini amwambie Isaya kwamba sifa zangu sitampa mtu mwingine wakati waliumba pamoja na Isaya? Tumkubali Isaya, tumkubali Gwajima. Isaya aliyemuona Bwana akajikuta kwamba ni mwenye dhambi, yeye anayeishi pamoja na watu wenye dhambi na ulimi wake haujatahiriwa, akapitishwa kaa la moto kwenye ulimi, ambaye anatuambia neno la Bwana linamshukia kwamba sifa zake haziwezi kwenda kwa mtu mwingine. Tumkatae Isaya, tumkubali Gwajima. Tumkubali Isaya, tumwone Gwajima ni shetani jinga moja hivi. Bwana tuhurumie. Ndugu yangu, sikia habari njema ninayo juu yako. Maadamu umepata kusikia ujumbe huu, maadamu Mungu ametaka usikie hii, kwa sababu uchangamke. Inua kichwa chako, mwambie na jirani yako kwamba saa ya ukombozi imekaribia. Mwambie jirani yako, inuka, watu wanadanganyana huku. Inuka, watu wanafundishwa kuwa miungu huku. Simama, changamka, usikalie mambo ya dini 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 dini, sijui mimi ni dhehebu fulani, usikalie hivyo. Changamka, changamka, mchaka mchaka kwa Yesu, maana Yesu yu karibu kuja. Changamka ndugu, amsha na ndugu yako. Nimekuletea klipu hii uamke. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 13, naanzia hapo. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Ni wachache. Wengi wanapelekwa na mafundisho kama naye. Ukiona sifa za Gwajima ni kwamba aliponya, sijui mengine yake, sijui kama aliamuru anga, kama aligandisha anga, kama alifanyaje anga. Na wakati watu wanakufa na mafuriko, hajawahi kufanya jambo lolote na kutetea watu, yeye mwenye mamlaka ya kuamuru maji, aliyoyaumba maji. Misifa hiyo ya kutoa magonjwa, hata waganga wa jadi wanafanya hivyo. Misifa ya kutabiri hata waganga wa jadi.
Na kuna mapepo anafanya hivyo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mdada mmoja alikuwa na pepo wa kuagua. Alikuwa kuagua ni kujua mambo yajayo, akiwa anajua mambo yajayo. Alipoona watumishi wa Mungu wanakuja pale, wanapita Paulo na Sila pamoja na Luka, wanapita kila siku mara kwa mara, na wasema hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubirini yaliyo kweli. Akakemea yule pepo, akamwondoka yule mtu. Kwa hiyo hata waganga wa kienyeji mapepo nayo yanabashiri mambo yajayo. Na hayo ndiyo mambo yamemchukulia sifa. Lakini nimekuambia mlango kama na huu ambao watu wengi mnayataka ya miujiza na miupako, kulishwa midagaa, sijui kupeleka michupi yenu mieupe, kupeleka makucha yenu kwenda sijui huyu mwingine kuwa ni Musa. Na watumishi wa Mungu walioko Tanzania hawakubaliki huko mnakokwenda walio wengi. Habari njema ni kwamba njia inayokwenda upotevuni ndiyo hiyo mlioko, na njia ni nyembamba inayokwenda uzimani, na ni wachache wanaoiona hiyo njia. Natamani ufunguke macho leo uone hiyo njia. Mungu akufungue macho uone njia nyembamba. Njoo kwa Yesu. Yesu bado anaokoa. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Yesu anakupenda. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu anataka uione njia nyembamba. Yesu hataki uende jehanamu. Jehanamu ni pahali pa moto na kibiriti ambapo alikwisha kuhukumiwa shetani. Alikufa mwana wa Adamu ili wewe uwe na uzima. Alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Aliupenda ulimwengu ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu anakupenda. Yesu anakuita. Amesema mkiyaona mambo yote haya, changamkeni, inueni vichwa vyenu juu, jueni kwamba saa ya ukombozi imekaribia, na saa msiyozani mwana wa Adamu yuaja. Mwana wa Adamu yuaja. Njia ni nyembamba inayokwenda uzimani. Yesu anataka uione njia leo. Yesu anakuita kwenye njia leo. Yesu anakuita. Watu wanafundishwa kuwa miungu, au na wewe umekuwa Mungu. Usikubali mafundisho ya mapotovu. Usikubali mafundisho ya Edeni ya shetani aliyomdanganya kulaghai mwanamke kwamba kila tunda utakuwa kama Mungu. Watu wanafundishwa wamekuwa kama Mungu kwa kuumba, na wewe bado umesinzia. Ndugu yangu, amka, changamka. Changamka kwenye dhehebu ulioko. Changamka kwenye kanisa unaposalia. Changamka, dunia pameingiliwa, shetani ameinuka huku. Shetani anasimama mimbarani kwenye umbo la watumishi na kuhubiri machafu. Ndugu yangu, changamka. Changamka, Yesu anakuita. Yesu anakuita ndugu. Yesu anakupenda, njoo. Unapitwa na mambo mengi kwa Yesu. Njoo kwa Yesu ndugu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo. Kisima cha damu kinabubujika ni Imanueli. Wakiingia wote wenye dhambi wanaoshwa. Njoo uoshwe kwa Yesu. Akupeleke kwenye njia nyembamba. Akuonyeshe uitambue njia nyembamba. Yesu anakupenda. Yesu anakuita. Yesu anakuita ndugu. Yesu anakupenda ndugu. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mwanadamu. Yesu anakuita. Na imani umepata kunielewa. Na imani umeelewa namna ya tulivyokaa na kuzungumza ya mambo ya mashetani kuhubiri. Ujinga una upumbavu una upotovu kama na huu. Uwe mtu mwenye akili sasa. Uchukue picha sasa. Uangalie dunia wapi ilipoelekea sasa. Uinue macho yako sasa. Uombe sana sasa, ili Yesu akukute bado uko umesimama. Hayo mazambi yako yanitatubu kesho.
Achana nayo, simama sasa. Kama dunia imefikia pahali hapa, changamka, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Ngoja na tuombe. Adonai El Shaddai, Yesu, tunakushukuru Yawe, maana umetuwezesha kusikia neno lako. Tazama mtoto wako yu mbele yako, nitazame Bwana, utuangalie sote, tunahitaji uwepo wako, utuonyeshe katika njia ile inayokwenda uzimani, njia nyembamba inayokwenda uzimani. Tunatamani kuipitia njia hiyo. Msaidie msikilizaji, mtazamaji, muongezee imani Yesu, msaidie Bwana apate kufikia tamati ya uzima wa milele. Nisaidie mimi pia, tusaidie sote pamoja na familia zetu. Nina imani utatuwezesha kupitia uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Utatujalia imani na imani yetu utailinda thabiti ndani yetu kupitia jina la Yesu Kristo. Tuna imani tutapata thawabu kwa damu ya Yesu. Amina. Mungu na akubariki, na tutazidi siku nyingine. Uzidi kuniombea nami ninakuombea. Tuilinde imani, tusiache njia ya uzima. Katika jina la Yesu Kristo tunaweza. Bwana na kusaidie. Bwana na kubariki. Katika jina la Yesu. Amina. Amina.